Pigia Yesu makofi mazuri, shangwe na vigelegele, vigelegele. Salimia mwenzako, salimia mtu mahali upo, salimia mtu mahali upo. Haleluya, haleluya, haleluya. Sina haja na dhambi tena, Yesu wangu ananingoja. Sina haja na dhambi tena, Yesu wangu ananingoja. Na dhambi tena, Yesu wangu ananingoja. Msalabani akasema yamekwisha. Msalabani akasema yamekwisha. Msalabani akasema yamekwisha. Msalabani akasema yamekwisha. Msalabani akasema. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, ukabeba dhambi zetu msalabani, ukasema kwa kumwaga damu yako yote yamekwisha. Yesu, si eti kwamba tulikulipa, bali Baba, kwa gharama yako ya upendo ukajitoa uhai wako ni kwa ajili yetu, ili kwamba Baba maisha ya kesho tukaishi mahali pazuri. Yesu, tunasema ni asante. Tazama Baba kipindi hiki mikononi mwako. Yesu, siwezi bila wewe. Na kuita Baba, maana ukasema ya kwamba tuenende katika Roho, maana Roho ni wewe Baba. Wacha Baba ukatangulie kila vipindi, nazo zikatani zile njama za ulimwengu ibilisi, ninazipinga na kuzisambaratisha. Kila confusion ninazikataa katika. Simama mwenyewe Baba, hatuwezi bila wewe. Yesu, tufundishe, tuonye, tukemee jinsi inavyokupendeza, na ni kwa utukufu wa jina lako nimeomba na nikiamini. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Chukua nafasi yako ukae. Kaa kama mtoto wa mfalme. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nakungoja wewe Magi ukae. Bwana apewe sifa. Nilikuwa naona bado hujakaa. Sasa ina maana hii gari ilikuwa bado hatujakaa sawa sawa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kaa tayari kitabu chako na kalamu yako. Bwana apewe sifa. Nimekuja na kitu ambacho nimetumwa. Bwana apewe sifa. Nimekuja tu kukukumbusha. Bwana asifiwe. Haleluya.
Nimekuja nikufundishe na kukukumbusha pia na kukutahadharisha. Pigia Yesu makofi mazuri. Hapo juu kichwa cha ujumbe niandikie ghadhabu ya Mungu mahali inapotenda kazi. Amen. Ghadhabu ya Mungu mahali inapotenda kazi. Ndio nimeanza hivyo. Kuna habari moja nataka niizungumzie. Bwana apewe sifa. Nataka nikukumbushe kukufundisha kitu hapa ndani ya Biblia. Bwana apewe sifa.
Amina.
Kuna jambo nimelipata. Mtu huyu ni binadamu. Bwana apewe sifa.
Amina.
Akanifundisha kuhusu neno. Bwana apewe sifa.
Amina.
Yaani neno nazungumzia kuhusu Mungu. Amen.
Amina.
Akanizungumzia habari moja ambayo mimi ilinishangaza. Bwana apewe sifa.
Amina.
Mbona inishangaze? Bwana apewe sifa.
Amina.
Alinifundisha hivi, na kupitia hiyo mimi nitakueleza kisha nikwambie. Kabla sijakueleza, nilikataa. Kwa sababu gani? Sijaiona ndani ya Biblia, ndani ya Biblia. Hiyo ndio maana na msingi ya kila mmoja anayemcha Mungu kwa kusoma Biblia aelewe. Asifiwe Yesu.
Amina.
Ananifundisha, ananiambia kwa hii Biblia, ikiwa wewe ni mtumishi wa Mungu unaweza kufanya jambo lolote, ili mradi wewe uwe ni mtumishi wa Mungu. Bwana apewe sifa. Akanipa na maandiko. Haleluya.
Amina.
Mimi nitakusomea moja tu, kitabu kimoja, au mengine achana nayo. Bwana apewe sifa.
Amina.
Mengine nitathibitisha nikwambia hii kitu ni ya uongo na kufundisha, siku moja utapambana nayo. Pigia Yesu makofi mazuri. Mwanadamu aliyempokea Yesu anasema yuko na uwezo wa kutenda jambo lolote, maana ni wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Anasema tumepewa uwezo na nguvu na mamlaka. Sasa ndio tufanye lolote. Pewe sifa Yesu.
Amina.
Hebu mpigieni makofi mchungaji leo. Pigieni makofi mtumishi wa Yesu. Ingekuwa si mtumishi Ongoro kutufundisha jamani, tungekuwa tunapotea tu huko mabarabarani. Amen. Kufundisha ama kufundishwa kunasaidia. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna habari za Adamu na Hawa. Bwana apewe sifa.
Amina.
Habari za Adamu na Hawa. Hapo ndipo alitoa hiyo sababu. Bwana apewe sifa.
Amina.
Hapo ndipo alileta hilo andiko akilitoa kama ujumbe. Yaani huyu ni mjumbe amepewa habari na Bwana, amekuwa Yona. Hapana. Pigia Yesu makofi mazuri. Soma Mwanzo 3:1. Wacha tuangalie alafu nitakufundisha kitu. Anzia hapo moja.
Kitabu ni Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 1.
Ndiyo.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu
Basi nyoka Alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu
aliyowafanya Bwana Mungu.
Aliyowafanya Bwana Mungu.
Akamwambia mwanamke,
Akamwambia mwanamke, ati
ati hivi ndivyo alivyosema Mungu,
hivi ndivyo alivyosema Mungu,
msile matunda ya mti yote ya bustani?
msile matunda yote ya bustani.
Mstari wa pili.
Ndiyo.
Mwanamke akamwambia nyoka,
Mwanamke akamwambia nyoka,
matunda ya miti ya bustanini twaweza kula.
matunda yote ya bustanini twaweza kula.
Mstari wa tatu.
Ndiyo.
Lakini matunda ya mti ulio katikati
Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani, Mungu amesema
ya bustani, Mungu amesema, msiale wala msiaguse,
msiale wala msiaguse, msije mkafa.
msije mkafa.
Pigia Yesu makofi mazuri. Baada ya nyoka ameuliza, haleluya,
Amina.
ndio mwanamke anajibu kulingana na kile Mungu alichowaambia. Bwana apewe sifa.
Amina.
Aliwakataza, hakuwakataza? Aliwakataza. Mungu aliwakataza wasile lile tunda. Aliwakataza asile, wasile. Walikuwa wawili, usisahau. Haleluya.
Amina.
Aliyejibu ni Hawa, lakini shambani kulikuwa watu wangapi? Teremka hapo chini.
Mstari wa 4.
Ndiyo.
Nyoka akamwambia mwanamke,
Huyu ni nyoka sasa anaongea na mwanamke. Baada ya lile swali Hawa akajibu. Sasa nyoka anajieleza. Twende.
hakika hamtakufa.
Hakika hamtakufa.
Mstari wa 5.
Ndiyo.
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba
siku mtakayokula matunda ya mti huo
siku mtakayokula matunda ya mti huo
mtafumbuliwa macho,
mtafunguliwa macho,
nanyi mtakuwa kama Mungu,
nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
mkijua mema na mabaya.
Ehe.
Mstari wa 6.
Ndiyo.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula,
Mwanamke alipoona ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho,
wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika
yani nao ni mti wa kutamanika, ulikuwa unapendeza kwa macho.
kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala.
Ndiyo. Basi alitoa, rudia.
Basi
Basi
alitwaa katika matunda yake akala,
alitoa katika matunda yake akala,
akampa na mumewe,
akampa na mumewe, naye akala.
naye akala. Mstari wa 7.
Tosha mtumishi. Pigia Yesu makofi mazuri. Baada ya nyoka kumwambia kwamba sasa Mungu aliona kwamba mkila mtajua mema na mabaya.
Yes, fire.
Ndio sasa nyoka analeta uongo, anamdanganya Hawa. Bwana apewe sifa.
Amina.
Anachukua tunda anakula kinyume na kile Bwana alichoahidi.
Giza.
Hapa walifanya makosa ama hawakufanya makosa?
Wana dhambi wenyewe.
Hii ni dhambi walifanya. Bwana apewe sifa.
Amina.
Hii ni dhambi walifanya. Je, tutajuaje hii ni dhambi alifanya? Bwana apewe sifa.
Amina.
Tutajuaje? Mungu alikuja pale shamba la Edeni. Tusome tuendelee hapo chini.
Mstari wa 7.
Ndiyo.
Wakafumbuliwa macho wote wawili,
Wakafumbuliwa macho wote wawili, Adam na Hawa. Ehe.
wakajijua kuwa wa uchi,
Magiti manya ukalama huu.
Endelea tu, endelea tu, tuko sawa. Tuko sawa, mwanamsikivu kaambiwa D. Endelea.
wakashona Ya mtini,
Walipojua kwamba wako uchi, wakashona majani ya mtini,
wakajifanyia nguo.
wakajifanyia nguo baada ya kujua wako uchi.
Mstari wa 8. Mstari wa 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu
Kisha Bwana akaja, wakasikia sauti ya Bwana Mungu
akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
akitembea pale shamba la bustanini wakati wa jua kupunga.
Yes. Ndio, yes.
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustanini,
Adamu na mkewe wakajificha kati ya bustanini,
Bwana Mungu asiwaone.
Bwana Mungu asiwaone.
Mstari wa 9.
Ndiyo.
Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Uko wapi?
Mstari wa 10.
Ndiyo.
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini,
Akasemaje? Nalisikia sauti yako bustanini,
nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi,
nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi. Ni Adamu anamjibu Mungu, nikajificha.
nikajificha. 11.
Ndiyo.
Akasema, ni nani aliyekwambia ya kuwa uuchi?
Akasemaje? Nani aliyekwambia ya kuwa uchi? Ni Mungu anamuuliza Adamu.
Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale?
Ndiyo. Anamuuliza, yale matunda niliyokuagiza usiale umekula?
12.
Ndiyo.
Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa
Akasemaje? Huyu mwanamke uliyenipa
awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo
awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
nikala. 13.
Ndiyo.
Bwana Mungu akamwambia mwanamke,
Bwana Mungu akamwambia mwanamke,
nini hili ulilofanya?
nini hili ulilolifanya?
Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya
Nyoka alinidanganya nikala.
nikala. 14.
14.
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote.
Ndiyo. Ndiyo. Pigia Yesu makofi mazuri. Ongezea Yesu makofi mazuri. Si kwamba eti umeokoka una uwezo wa kufanya jambo lolote. Amen.
Amina.
Kwa sababu Mathayo 10:1 inasema tumepewa mamlaka na nguvu. Hapana, kuna maelezo kwenye hilo andiko ndugu yangu. Apewe sifa Yesu.
Amina.
Kuna maelezo na kuelewa. Mbona Mungu awaulize haya maswali Adamu na Hawa? Ni kwa sababu walienda kinyume, walitenda ile dhambi aliyowaambia wasitende.
Amina.
Nao kwa sababu hiyo walitenda hiyo dhambi. Ndio maana Mungu anaachilia laana juu yao. Apewe sifa Yesu.
Amina.
Mahali ambapo ghadhabu ya Mungu inatendeka ama hufanya ni mahali mtu wa Mungu ametenda dhambi kinyume na agano la Baba. Pigia Yesu makofi mazuri. Nao hawa walitenda dhambi, si kwamba eti unajua huyu mtu alipomwambia Adamu kwamba ukila hili tunda hakika utakufa. Bwana apewe sifa. Ndio nimekwambia kuna kuelewa jinsi Mungu anenavyo. Bwana apewe sifa. Anachoelewa yeye kwamba alichokieleza alikuwa anataka wafe mwili physically, lakini kifo kweli cha mwili kiko, lakini kilichozungumzwa hapa na Mungu ni kifo cha rohoni. Ndio maana hawakufa mwili, walibaki pale pale, walibaki pale pale. Ama walikufa? Ongezea Yesu makofi mazuri. Hawakufa mwili, lakini kwa sababu walitenda dhambi, ndio maana wakapokea laana, wakapokea hiyo laana.
Akaambiwa utazaa kwa uchungu, kisha utatawaliwa na mume wako, naye mume akaambiwa utakula kwa jasho lako. Pigia Yesu makofi mazuri. Inatufundisha nini? Si eti umeokoka una uwezo wa kufanya jambo lolote wewe unavyotaka. Hapana, kuna taratibu. Bwana apewe sifa.
Amina.
Kuna mambo yanampendeza Mungu na kuna mambo ukiyatenda yampendezi Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Na kuthibitishia kwa andiko lingine, aliyekuwa mtumishi wa Mungu lakini mwisho wake ukawa mbaya kwa kukosa kumfuata Bwana, akaenda kwa akili zake na mawazo yake. Mambo ya Nyakati wa Pili 16:11. Bwana apewe sifa. Mambo ya Asa yameandikwa hapo. Baada ya kuenda vile jinsi alivyoona yeye kama yeye anaweza kutembea, kuna kitu hapo Mungu alisema na kilifanyika. Bwana apewe sifa. Mambo ya Nyakati wa Pili 16:11. Soma kama umepata.
Kitabu ni Mambo ya Nyakati wa Pili 16 mstari wa 11.
Ndio. Ndio.
Inasema, tazama mambo yake Asa
Ndio. Tazama mambo yake Asa ya kwanza na ya mwisho.
ya kwanza na ya mwisho, Angalia, yameandikwa katika kitabu cha wafalme wa Yuda na Israeli.
Angalia, Yameandikwa katika kitabu cha wafalme wa Yuda na Israeli.
Mstari wa 12.
Ndio.
Akashikwa na Asa na ugonjwa wa miguu
Akashikwa Asa, akashikwa na ugonjwa wa miguu
katika mwaka wa 39
katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake.
wa kumiliki kwake. Ugonjwa wake ukazidi sana,
Ugonjwa wake hasa ukamzidi sana,
lakini hakumtafuta Bwana.
Lakini hakumtafuta Bwana. Makosa hayo. Hiyo kwanza ni makosa. Alimtafuta nani? Endelea mtumishi.
Lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake,
Lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, Bali waganga.
bali waganga. Mstari wa 13.
Ndiyo.
Asa akalala na babaze,
Asa akalala na babaze,
akafa katika mwaka wa 40
akafa katika mwaka wa 41
na moja wa kumiliki kwake.
Wa kumiliki kwake.
14.
Ndiyo.
Wakamzika katika makaburi yake mwenyewe
Wakamzika katika makaburi yake mwenyewe
aliyojichimbia katika mji wa Daudi.
Aliyojichimbia katika mji wa Daudi.
Wakamlaza juu ya kitanda kilichojazwa manukato.
Tosha mtumishi. Tumejua alikufa baada ya kumwacha Bwana kupata waganga. Haya ni mambo ambayo alijibandika yeye kama yeye. Bwana apewe sifa. Maana maandiko anasema hakumfuata Mungu bali alifuata waganga. Pigia Yesu makofi mazuri. Ndio afe. Amen.
Amen.
Ndio afe, alimwacha nani? Mungu, kwa kuenenda jinsi alivyojiona yeye ni sawa. Pigia Yesu makofi mazuri. Je, unaweza tembea wewe jinsi unavyofikiria? Ni utembee jinsi kama vile Yesu alivyokupokea upya. Bwana apewe sifa. Hatuendi tena vile Tulivyokuwa
Mwanzo.
toka mwanzo. Ni tutembee jinsi Mungu anavyofanya nini?
Navyo.
Anavyotaka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana tukitembea jinsi sisi tunavyoona ni sawa kwa macho haya, hapana, tutakuwa tunapotea.
Napotea.
Walifanya makosa hawa watu. Si kwamba kila mtu ana uwezo wa kufanya vile anataka.
Yes.
Hapana.
Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri. Tuliokolewa na Yesu, basi tumfuate yule Yesu jinsi inavyompendeza. Si kwamba tuenende sisi tunavyotaka wala tuhubiri tunavyotaka. Hapana, ni tutembee Yesu jinsi anavyotaka.
Anavyotaka.
Some kitabu cha mwisho, Warumi 8:12.
Amina.
Kitabu ni Warumi mlango wa 8 mstari wa 12.
Ndiyo.
Basi kama ni hivyo, ndugu, tu wadeni, si wa mwili tuishi kwa kufuata mambo ya mwili.
Basi kama ni hivyo, ndugu, tuwadeni, si wa mwili tena tuishi kwa kufuata mambo ya mwili.
13.
Ndiyo.
Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili,
Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, twataka kufa kama jinsi Asa alivyokufa.
mwataka kufa, bali kama mkiyafisha matendo ya mwili
Bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi.
kwa Roho mtaishi.
Pigia Yesu makofi mazuri. Tulikombolewa kwa damu ya Yesu. Wacha tutembee Yesu jinsi anavyotaka, jinsi anavyotaka. Haleluya.
Amina.
Tuseme kwamba tumeokoka, tumepewa mamlaka. Hapana. Bwana apewe sifa.
Amina.
Kila mahali Yesu alipokuwa akitembea akihubiri, alikuwa anaongea vitu tofauti tofauti, methali, fumbo, kila kitu viko hapo, lakini vina maana yake.
Yes. Ndio.
Pigia Yesu makofi mazuri. Na kufundisha hivi, unapotenda kinyume na neno kuna ghadhabu. Ni lazima hata urudi katika uwepo wa Mungu, lakini ghadhabu ni lazima itakulalia.
Yes.
Ukienda kinyume na mapenzi ya Baba,
Baba.
si kwamba unaenda vile unataka, no, never. Hapana. Alafu barikiweni, maana leo nimeongea Kizungu.
You are here now. No never. No never.